Popi tumekutana location. Ya, tumekutana location kule kwenye movie ya Binti ya Shule. Ya mazoea hapo hapo hivyo yakaanza. Na sio Popi tu, akina Damasi, akina Songela, ya. Sio kila mtu ambaye atakupenda.
Na hivi
Kuna ambaye atakupenda na ambaye atakuchukia. Ya.
Na mimi naitwa Side Boy aka Kaplano, jina hapa ni Drama TV. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye interview yetu ya siku ya leo, na leo tuko na dada yetu kwenye mjengo wetu hapa, na tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye. Atajitambulisha kwa majina na atatuambia anaishi wapi na anafanya nini. Dada vipi hali?
Safi.
Mzima.
Ndio.
Nani kwa majina?
Be?
Unaitwa nani?
Naitwa Phina.
Phina, unaishi wapi?
Naishi Ere.
Aha. Phina, unajishughulisha na kitu gani hapa kamili?
Uigizaji.
Uigizaji. Umeanza uigizaji mwaka gani?
Muda sana.
Muda sana. Sasa hizi una miaka mingapi?
Sina miaka.
Una miaka.
Eh.
Lakini umesema muda sana. Kwa hiyo inawezekana labda ni baada ya miaka mingapi au ni miezi mingapi tuseme basi?
Ni miezi miwili tu.
Miezi miwili. Haina shida. Na ni kitu gani ambacho kilikuattract? Nikisema kuattract ni kilichokuvutia in Kiswahili. Kilichokuvutia ili uwe muigizaji, uliona kitu gani hasa katika uigizaji?
Mimi kwanza uigizaji naupenda. Yaani mimi napendaga kuigiza. Kitu kuigiza nakipendaga sana kwenye maisha yangu. Yaani nilianzaga bado sijui na miaka 15 ndio nilianzaga kuigiza. Tulikuwa naigiza nao sijui kama management au sijui nini na nini bikaishia hapo hivyo. Kwa hiyo tukakaa, ikatokea nikaolewa, nikakaa huko, nikarudi nyumbani. Ya, tena baada ya kukaa, kwa sababu ni kitu ambacho mimi napendaga, tulikutanaga na Damasi, tukaongeaga naye, wakatujaribu pale, tukafanya vizuri. Mimi na Makiambe tumeanza sisi sote pamoja. Yeah. Akatukaribisha kwenye movie ya Binti ya Shule, tukaenda tukapiga vizuri. Na yana zingine movie tumeshazitoa zipo nyingi tu. Sio Binti ya Shule tu.
Sio Binti ya Shule. Unaweza kututajia zingine filamu kama mbili hivi au tatu ambazo ushawahi kucheza ndani yake?
Kuna nyingine inaitwa Madhaifu Yangu na kizani bado haijapostiwa hiyo.
Umecheza kama nani ndani?
Mimi mwenyewe nacheza kama mdogo wake na Zedi, mtoto wa Mama Azu yani. Yani mimi na Zedi ni watoto wa Mama Azu.
Au sio? Vizuri sana. Na tukirudi nyuma kidogo hapo umeniambia kwamba ulianza kuigiza ukiwa na miaka 15, lakini pia ukasema kwamba una muda mrefu. Nilivyokuuliza ni kama muda wa miaka mingapi, ukasema kwamba sio miaka, ni miezi miwili. Unahisi kwamba ipo sahihi ulivyoniambia au umenichanganya pia?
Kwa sababu nilianza na miaka 15. Miaka 15 nikaanza uigizaji nikaacha,
Miaka 15 tukijumlisha miaka 15 mpaka saa hizi una miaka mingapi na ni miaka mingapi unaigiza?
mimi nikiwa na miaka 15. Sitaki ujue miaka yangu. Unasikia? Sasa niliacha ndio maana, kwa sababu siwezi nikasema muda mrefu. Unasikia, kwa sababu hakuna ambaye ashaona movie yote ile tofauti na movie ya Binti ya Shule na klipu za Bina Popi na Mama Azu.
Okay. Kwa zile klipu za miaka sijui 15 kipindi kile unaigiza zilikuwa zinapostiwa wapi sasa? Au mlikuwa mnazifanyaje? Maana hatujaziona.
Yaani kwa maana hata mimi sielewi, kwa maana mimi najua ni movie moja tu ndio ilitokaga, lakini zingine zote hamna. Ndio maana watu wanakuja kunifahamu mimi kupitia Binti ya Shule.
Movie ambayo ilitokaga, labda kuna mtazamaji pale angetamani aifuatilie baada ya kusikia interview hapa, inaitwaje?
Ile pale ilitwaga Ndoa Haramu.
Ndoa Haramu. Unacheza kama nani ndani?
Kama tu rafiki yake ya mtu.
Rafiki yake ya mtu. Kwa huyo mtu ndio steering katika picha au
Sijui kama ndo steering au vipi.
umecheza ndani haujui?
Sijui kwa maana mle huyu ambaye mimi ni rafiki yake, yani waliolewa na mwanaume mmoja na mwingine mtu.
Okay.
Yaani tu mimi nilikuwa rafiki yake sehemu nampeleka tu sehemu, ikitokea tunaenda sehemu nampeleka. Yeah.
Okay, tukiachana na hayo mengine, mpaka saa hizi clip zenu zina trend sana katika mitandao ya kijamii na unafanya kazi sana na Popi, Popi Stick kama sijakosea, eh? Unaweza kutuambia kwamba mlikutanaje na Popi?
Popi tumekutana location. Yeah, tumekutana location kule kwenye movie ya Binti ya Shule. Yeah, mazoea hapo hapo hivyo yakaanza. Na sio Popi tu, akina Damasi, akina Songela, yeah.
Na hivi sasa zile short video ambazo mnazifanya, zile comedy za mtandao wewe na Popi, saa hizi ukizitathmini zinaweza zikawa zishafikia idadi gani au ni ngapi mpaka sasa Facebook na mitandao mingine mnaposti kule?
Siwezi kalale ni nyingi. Ni nyingi.
Na unavyozidi kufanya kazi na Popi, unaona utofauti gani na ulivyokuwa hapo nyuma? Saa hizi unafanya kazi na Popi na vitu vinaenda mbali sana, utofauti gani ambao unauona hapo katikati?
Utofauti upo sana tu. Yeah.
Kwa sababu na mimi nimeshajulikana, nikipita sehemu Phina ama nikipita sehemu Madame sijui hivi na mambo kama nayo.
Na mpaka saizi akatokea mtu akasema bana, mimi nataka nikumeneji na nikupeleke sehemu, uachane na hicho ambacho unakifanya, ungechagua kitu gani?
Naweza kwanza kujifikiria kwanza.
Unaweza kujifikiria. Inasemekana kwamba anakuchukua na kupeleka sehemu na hujui unaenda kufanya kitu gani, lakini amekwambia uachane na kile ambacho unakifanya. Unaweza kuacha au kuendelea?
Naweza kwanza nikaendelea na humu kambini.
Unaweza kuendelea na humu kambini ukakataa ile ofa ambayo amekupatia.
Yaani naweza nikakubali na huko mbeleni nikakuja kukwama. Unasikia? Sasa unaweza jifikiria tena nitarudije nilipotoka.
Okay.
Ya ndio hivyo.
Asante sana. Tukiachana na maisha ya uigizaji, tukija kwenye maisha ya kawaida, ile real life, ni kitu gani ambacho unajihusisha nacho zaidi?
Hamna.
Unaweza kufanya kitu gani tofauti na kuigiza?
Chochote tu.
Chochote tu. Na tukirudi nyuma tena pia, ni kitu gani ambacho kilikutokea katika maisha yako ambacho kilikusababisha ujigundue kwamba mimi nina taaluma fulani ndani yangu?
Kama ya kipaji.
Yes, nikimaanisha taaluma ni talent, kipaji, yani mpaka uje utambue kwamba una kipaji cha kuigiza, ni kitu gani ambacho kilitokea kama muujiza katika maisha yako?
Mimi najionaga tu mwenyewe.
Unajionaga? Unajiona kupitia nini?
Kioo.
Kioo. Vizuri sana. Na mpaka saizi maisha yako, tuzungumzie maisha yako halisi kama mwigizaji hapa kambini, unayaonaje? Ukipita sehemu watu wanakuona, kuna zile comment, sio comment tu mpaka za kwenye mitandao, sijui Facebook, Instagram na wapi, kuna comment zile za kawaida. Yaani unapita sehemu watu wanakusema, unaona? Ule dada hawezi kabisa, ule mimi simtaki nini, vitu kama hivyo. Wewe ukisikiaga vitu kama hivyo, wewe kama mwigizaji mkubwa hapa kambini unachukua jukumu gani au unawajibu nini?
Mimi kusema kweli sijawahi kusikia, na ikitokea siku nakuja kusikia, naweza nikaelewa tu, kwa maana sio kila mtu ambaye atakupenda. Kuna ambaye atakupenda na ambaye atakuchukia. Ya ndio hivyo.
Asante sana. Na mpaka saa hizi unafanya kazi na Popi na Mama Zuu, wote unafanya nao kazi. Yule ambaye atakuja tu kukuita upo tayari kwenda kufanya naye.
Yeah.
In short ni kwamba wewe hauna management.
Mimi sina.
Hauna. Na ikajitokeza kwamba kuna watu ambao wanataka kumanage wa kuweke kwenye makundi yao ya uigizaji, wewe ungefanya kitu gani?
Mimi siwezi.
Hauwezi. Kwa nini? Tupe sababu mbili za kukataa kufanya kitu kama hicho.
Mimi sitaki, ila najua mwenyewe. Kuna kitu kimeshatokea hapa.
Hutaki, ila unajua mwenyewe. Kuna kitu kishatokea. Mimi sidhani kama kuna sababu ya kuendelea kuficha vitu, kwa sababu kuna mtazamaji pale anakutazama na anatakiwa aelewe na atambue kwamba ni kitu gani ambacho wewe unakifanya na unachokipitia ni kipi hasa.
Acha umbea.
Umbea ndo kazi yangu, huwezi ukanikataza hicho kitu. Yaani mpaka nimefika hapa ni umbea. Swali lingine ni kwamba unatumia simu mbili, una simu ndogo ya kitochi na una smartphone. Hapo kwenye sekunde moja au tuseme dakika moja na sekunde hiyo hiyo moja amekupigia simu Mama Zuu kwenye simu ndogo ile ambayo unaitumia, na kwenye simu kubwa amepiga ndugu yetu pale Popi, Sekunde moja dakika moja wote wamekupigia, wanakuhitaji kikazi zaidi. Ungepokea simu ya nani na ukaacha simu ya nani?
Yaani kwanza hapo yani naweza kusema mimi Popi Mama Zuu sisi wote tunatumikiaga pamoja.
Haina shida.
Popi, yani Popi akikuwa sehemu na mimi nipo na Mama Zuu yupo.
Hapo saa hizo wamekupigia, wanakuhitaji, kila mtu ana kazi yake, sio kazi ya timu.
Yani hapo sidhani.
Nielewe ninachokiuliza. Ungepokea simu ya nani na ukaacha ya nani?
Napokea yote.
Unapokeaje ya wote na wakati unaongea na mdomo mmoja sio midomo miwili?
Sinapokea halo, halo. Phina, Vizuri sana.
Mnaelewanaje? Aha, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba ukipokea za wote wawili ni kitu gani ambacho sisi tunatakiwa tukielewe hapo kati, tueleweshe zaidi?
Nawapenda tu.
Unawapenda.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho Phina huwa hakitaki katika maisha yake kwa ujumla?
Kila kitu nakitaka.
Kila kitu anakitaka. Na Phina akichukia hasa waweza kumtambua kwenye hali gani?
Unaweza tu kunitambua.
Unawezaje kutambua?
Unaweza hii mtu akikasirika yaani huwezi kumtambua kabisa.
Mimi sijui, inategemeana na hali halisi ya mtu. Na ukiuliza swali hili hapa, Phina ni mtu gani, ungemwambia nini yule ambaye amekuuliza kitu kama hicho?
Wow. Ukiulizwa?
Ukiulizwa Phina ni mtu gani, ungejibu nini?
Phina ni mtu gani? Ni mtu tu yoyote.
Mtu yoyote. Unataka kumaanisha na mimi naitwa Phina au na mimi ni Phina pia?
Phina si ni mimi hapa lakini.
Nimeuliza Phina ni mtu gani, ungetujibu nini? Labda sijui hujanielewa Kiswahili changu ninachokimaanisha. Yaani Phina ni mtu ambaye yukoje yani?
Yuko poa tu.
Yuko poa tu. Ni kitu gani ambacho unategemea kwamba kitokee katika maisha yako ya uigizaji kama muujiza siku moja?
Kama?
Kama muujiza.
Kama muujiza. Mimi naipenda tu kazi yangu na nataka nifike hadi yani nifike kwenye malengo yangu mimi.
Kwenye malengo. Ila ningetaka nikuulize tu swali moja la mwisho ambalo ni la kufunga interview kabisa tunamalizia. Na hivi kwenye mwili wa mwanadamu, tukikata hapa kwenye shingo kushuka chini kuna kiungo ambacho kinaitwa hawa, hiyo kinapatikana sehemu gani?
Sijui.
Haujui kinapatikana sehemu Haujui kinapatikana sehemu gani katika mwili wa mwanadamu ukikatia hapa kushuka chini hivi?
gani? Hawa yu. Kiungo kinaitwa hawa ndio kiungo gani sasa?
Mimi nimekuuliza wewe.
Mimi sikijui.
Sijui. Naona kitu gani cha kumwambia yule mtazamaji wetu ambaye anakutazama pale siku ya leo? Unajua ni mara yake ya kwanza kukutazama, hajawahi kukuona na amefurahika pia kukuona, so unaweza kumwambia kitu gani kama mwigizaji wake?
Mimi nawapenda na wazidi kutufuatilia jamani. Yeah, nawapenda sana.
Asante sana. Bwana, huyu ni Phina na hayo ni machache ambayo ameyaeleza. Mimi sina mengi ya kuzungumza, labda tu nikwambie tu kama ni mara yako ya kwanza kupita katika miabara yetu ya Drama TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na nyuma ya kamera niko na Nigaman. Ciao.